Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watu watatu wa familia moja wamefariki dunia kwa kuteketea na moto baada ya lori lililokuwa limebeba gesi kupinduka na kuwaka moto uliosambaa kwenye nyumba zao katika kijiji cha Kwamachalima wilayani Handeni mkoani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Henry Mwaibambe amesema kuwa ajali hiyo ilitokea majira ya saa 11 asubuhi ambapo dereva wa lori alieleza kuwa chanzo ni kupasuka kwa tairi ya kushoto.
Ili gari namba trela lake namba C 5984 imebeba gesi tani 22. Dereva anasema gari ilipasuka tairi la mbele la kushoto. Wengi tumekuwa madereva tunachunguza kama je ni kweli. Ukiangalia nyumba zilizoungua ndani kuna madumu ya mafuta. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana kilichochochea zaidi moto uwe mkubwa zaidi kwenye nyumba zao ambazo nyingi za nyasi ni mafuta.
Akielezea tukio hilo, mkazi wa Kwamachalima Ibrahimu Abdalla amesema kuwa alitoka nje kujisaidia majira ya alfajiri na punde aliporudi ndani ndo akasikia kishindo kikubwa kama anavyoeleza.
Nitoka nje kwenda kujisaidia, kutoka nje sasa kurudi, nimekaa kama sekunde 3 hivi, tunasikia mshindo tu na kugaragazwa gari, kaamsha watoto. Sekunde kama 10 hivi ndio gari ikafanya nini, ikalia mshindo tena ti, gari ndio moto ukashika ukapita hata nani, ukapita spaki. Watu ndio wakaamshana hapo, wengine subutu.
Mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Handeni Ramadhani Matipwili amesema walikuta hali ni mbaya kutokana na kuwepo moto mkubwa wa lori kuungua, ila waliudhibiti na kutoa taarifa ya tahadhari kwa wananchi.
Eneo la tukio na hali tulikuta hapa, tulikuta kidogo hali si shwari kwa sababu moto ulikuwa unawaka na karibuni hapa mita chache kama mita 20 10 kuna makazi ya wananchi. Kwa hiyo ulisambaa. Kwa tulichofanya zoezi la haraka haraka ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunatoa tangazo wananchi wakae mbali kabisa na eneo la tukio la moto kwa sababu kinachotoka hapa ni gesi.
Mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando kwa upande wake amesema kuwa serikali itahakikisha usalama wa wananchi wa eneo hilo wakati gari lenye gesi likiwa bado lipo eneo hilo, huku wakigharamikia na gharama za mazishi.
Madhara yametokea kwa binadamu ambapo vifo ni vitatu tulivyovithibitisha, lakini sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tutatoa gharama za sanda na gharama nyingine zozote kusaidia yaweze kufanyika. Tumehakikisha sisi kama serikali tunabeba jukumu lote la kuwapumzisha marehemu hawa ambao wametokewa na kifo wakiwa wako usingizini.
Ukiacha vifo na majeruhi, madhara mengine yaliyopatikana ni kuharibika miundombinu ya umeme yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.